Nikiukaribia msalaba wa Yesu, kila siku ninakaza mwendo nifike nchi ya ahadi, ambako Bwana wangu amekwisha niandalia. Ninatembea hatua za ushindi, nikiukaribia msalaba wa Yesu. Kila siku ninakaza mwendo nifike nchi ya ahadi, ambako Bwana wangu amekwisha niandalia.
Kila siku nakaza mwendo niende kwa Baba yangu kwenye makao ya milele. Yerusalemu na utamani sana, ndiyo maana nakaza mwendo niufikie mji ule.
Ninatembea hatua za ushindi, nikiukaribia msalaba wa Yesu.
Kila siku,
Kila siku ninakaza mwendo nifike nchi ya ahadi, ambako Bwana wangu amekwisha niandalia.
nakaza mwendo Ninatembea,
Ninatembea hatua za ushindi, nikiukaribia msalaba wa Yesu.
hatua za Kila siku,
Kila siku ninakaza mwendo nifike nchi ya ahadi, ambako Bwana wangu amekwisha niandalia.
nakaza mwendo
Japo safari hii ni ngumu sana, lakini nina hakika itafikia mwisho. Jemedari, jemedari wangu Yesu ndiye tumaini katika safari yangu.
Sadaka tunayotoa si ya divine, ni soda ya wageni.
Mwendo wangu nisaidie.
Kwa hivyo usitoe sadaka yako ya leo, hii ni soda ya wageni.
Ninatembea hatua za ushindi, nikiukaribia msalaba wa Yesu.
hatua za ushindi, Kila siku,
Kila siku ninakaza mwendo nifike nchi ya ahadi, ambako Bwana wangu amekwisha niandalia.
nakaza mwendo mimi natembea, natembea hatua za ushindi,
Hatua za ushindi, nikiukaribia msalaba wa Yesu.
Kila siku,
Kila siku ninakaza mwendo nifike nchi ya ahadi,
nakaza mwendo nchi ya ahadi,
wangu amekwisha niandalia.
Natembea, natembea hatua za ushindi,
Nikiukaribia msalaba wa Yesu.
Kila siku
Kila siku ninakaza mwendo nifike nchi ya ahadi,
nakaza mwendo ya ahadi,
amekwisha niandalia.
Natembea, natembea
Hatua za ushindi, nikiukaribia msalaba wa Yesu. Kila siku ninakaza mwendo nchi ya ahadi,
nakaza mwendo ambako Bwana wangu niandalia.
amekwisha
Je, unafahamu Yesu aliwahi kutobolewa sikio?
Mshike mkono jirani yako, mwambie ulikuwa unajua hiyo? Wengi wanasubiria waone alama za misumari, na hapa leo nakuonyesha nyingine. Hata Mwaura alikuwa hajui hii. Je, ulikuwa unajua hiyo? Sasa sikia vizuri. Fungua kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 2. Tutaanzia fungu la 3 mpaka fungu la 8.
Wafilipi 2 mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana.
Stop kidogo tuone. Jamani, wangapi wamefika Wafilipi 2? Sema amina kama umefika. Kama bado sema nisubiri. Nenda yaliyomo kule haraka haraka usitucheleweshe. Haya, tuanze.
Asante. Msitende neno lolote kwa kushindana
Msitende neno lolote kwa kushindana
wala kwa majivuno,
wala kwa majivuno,
bali kwa unyenyekevu
bali kwa unyenyekevu kila
kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko kitu gani? Nafsi yake.
Nafsi ya
Ndio maana tumeona mifano ya watu wetu wawili hapa. Yote inaonyesha alimuona mwenzake kuwa bora kuliko mwingine. Badala ya kwenda mbele kwenye maombi akijiombea nafsi yake, anakwenda kumuombea mwenzake. Huo ndio Ukristo. Huyu mwingine ada yake ile fees yake anampa huyu mwingine. Kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kama Wakristo wakifikia level hii ya kuthaminiana na kupendana, hatutafanya crusade. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Nenda kasome kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna andiko hata moja linasema nendeni mkafanye crusade. Hakuna hata moja, hata nenda kaangalia, halipo. Hakuna sehemu nasema mkafanye mikutano ya injili, hakuna. Andiko linasema hivi, watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Wenyewe waseme hawa watu Mungu wao tunamuhitaji. Yaani ilitakiwa tu ukikatiza kule mitaa ya Kayole, watu wanasema unasali kanisa gani? Unawambia twende Umoja 1, twende Umoja 2, twende Jericho. Hakuna crusade. Ukiona tunafanya crusade, tumeshindwa kumtangaza Yesu katika maisha. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Endelea kidogo, endelea kidogo, endelea kidogo. Anasemaje?
Mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
angalie mambo ya wengine.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu,
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
ambayo ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Hey. Akafanyaje? Alijifanya kuwa hana utukufu,
akatoa namna ya mtumwa,
akatwaa namna ya mtumwa,
akawa ana mfano wa wanadamu.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena walipomuona anafanana na sisi hapa,
alijinyenyekeza
akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na
akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
mauti ya msalaba. Naomba mniangalie. Naulizeni, Yesu alikuwa boss au alikuwa mtumwa? Mtumwa. Mungu aliyeumba, yule ambaye akiongea inakuwa, yeye ambaye alishuka katika mlima ukapasuka, Huu mfano huwa nautoa sana. Unajua ni ngumu sana kumshawishi Myahudi umwambie eti Yesu ni Mungu. Anakuambia a a. Anakuuliza unamjua Mungu alivyo wewe kweli? Baba zetu walitusimulia ya kwamba kuna siku walimwambia Musa, tunahitaji tumuone Mungu, tuongee na yeye. Musa akawaambia twendeni, twendeni. Na Musa akamwambia Mungu kabisa, Mungu, kuna wazee wanasema wanahitaji wakusikie, maana kila siku nikiwaambia umesema hawaniamini. Mungu akamwambia Musa, waambie wajitakase waje, nitaongea nao. Wakaenda mlimani. Walipofika mlimani, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, waambie wakae hapo, ila wewe njoo huku. Ingekuwa ni huku Kenya, Mungu angeongea Kiswahili cha Kenya. Angesema hivi, waambie wenye wamekuja wakae hapo, wewe kuja hapa. Yaani ile ilikuwa ni kuonyesha relationship kwamba ninyi wote ambao mmefika hapa, msimuone Musa kwamba ni sawa na ninyi, ngoja aje niongee naye. Asema wewe njoo huku. Musa alipofika, kana kwamba anamwambia Mungu, wamefika wako hapa, ongea nao. Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Nimesemaje? Naongea kwa jinsi ya kibinadamu. Ni kama vile Mungu tu ametoka akamwambia hamjambo. Ile tu anasema hamjambo, radi ikapiga pup, moto ukawaka, mwamba ukapasuka. Labda wakaona kipande cha jiwe kikiruka juu kinapiga kelele ya kuvuma kabisa. Wakainama chini namna hii, wakamwambia Musa, kama ndivyo Mungu anaongea namna hii, wewe endelea kuongea naye, tuletee ripoti, utatukuta huko. Uje umwambie Myahudi kwamba huyu Mungu ndiye amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Anakuambia hapana, haiwezekani. Lakini alinyenyekea akaingia ndani ya tumbo la mwanamke, ambaye niliwaambia tumbo la mwanamke liliandaliwa special kwa ajili ya Yesu kukaa. Haleluya. Ili damu ya Mariamu na damu ya Yesu visichangamane. Sikiliza. Akazaliwa kwenye hori la ng'ombe, akazaliwa kwenye familia maskini, familia ambayo ilikuwa haina pesa, familia ambayo ilikuwa haiwezi hata kumtunza vizuri. Biblia inasema akachukua namna ya mtumwa. Ukitaka ujue walikuwa hawana pesa, angalia siku ambayo wanakwenda kuhesabiwa. Yusufu na Mariamu wanakwenda pamoja. Anafika katika hoteli nzuri, anauliza, je, kuna chumba hapa niweze kumweka? Unamuona mke wangu ni mjamzito, angalia jinsi alivyo. Sikia majibu, akaambiwa nafasi zimejaa. Nisikilize vizuri, ukisikia nafasi zimejaa haina maana ya kwamba zimejaa. Ile ni lugha ya kiutu uzima tu. Ina maana akamwangalia Yusufu kuanzia kichwa mpaka miguu, akaangalia na punda wao, akamwangalia na Mariamu, akasema huyu anaweza kulala hoteli ya 5 stars. Vyumba vimejaa. Hauna nafasi hata tu kidogo kwa ajili ya mke wangu. Hakuna nafasi hapa. Huwezi kuruhusu tu angalau akalala tu kidogo. Ona tumbo lilivyokuwa kubwa namna hii. Nikifikia hapo ndipo nawapongeza wanawake wote duniani. Kubeba mimba sio kazi ndogo. Kama ingetokea, ngoja niongee Kiswahili cha Kenya. Kama ingetokea inapeanwa, wazee waambiwe chukua miezi 3 na mwingine miezi, ile kazi sio ndogo. Unajua napiga picha kibinadamu. Mariamu amekaa juu ya punda huku anatema mate tu. Alafu anaambiwa vyumba vimejaa, anaondoka, anatembea. Naona mtu mmoja kwa imani ambaye tutamjua tukifika mbinguni. Jina lake halikutajwa, hatumjui, sio maarufu, hajulikani. Lakini anapiga hatua, anamfuata Yusufu, anamwambia, baba, sikiliza, nikikupatia sehemu ambayo tunalisha ng'ombe, unaweza ukamlaza mke wako ukakaa naye hapo. Sema asante sana, hapo patanifaa, nipeleke. Anamchukua anamweka pale. Ndani ya dakika chache Mariamu anaanza kupiga kelele, anasema tumbo linauma, tumbo linauma, Yusufu nisaidie, tumbo linauma. Anamuuliza linaumaje? Anasema nasikia hapa kwenye kiuno hapa panakata kabisa. Kina mama ndio wanaweza kuelewa hii. Nasikia mgongo wote. Yusufu anakimbia, anamtafuta mtu mmoja, anasema njoo nisaidie, mke wangu ameshikwa na uchungu. Anasema kwani ni wa kujifungua? Anasema ndio. Anaenda anatafuta na mama mwingine, wanakuwa mama watatu, wanne, watano, wanachukua kanga zao, naongea kwa East Africa, wanachukua vitenge vyao, wanaanza kuvishika, wanakusanya pale, wanamzuia mama yule ajifungue. Yusufu anaambia ondoka, ondoka, wewe ni mwanaume, ondoka hapa. Yusufu natamani ni wewe, anasema ondoka. Anaondoka ndani ya dakika chache. Yesu amezaliwa. Watu hawakujua ni Yesu, ila wachungaji wa makondeni walisikia wimbo, ila mamajusi waliona nyota, ila wataalamu wa dini walisoma maandiko hawakuelewa. Wachungaji makondeni walisikia wimbo, sikiliza vizuri. Mamajusi wao waliona nyota. Watu wengi wakifika hapo wanasema, pastor, kwa nini viongozi hawakuelewa? Walikuwa wanasoma Biblia kidini lakini sio kiroho. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Hawakusoma kiroho ili wafunuliwe wajue. Lakini mimi nikaogopa nilivyosoma hizi habari. Zimenitisha kwa sababu wanaokuja kujua ni wachungaji wa kondoo, hawana heshima. Lakini kundi la pili ni hawa tunawaita kwa Kiswahili mamajusi. Hivi Mwaura, ulikuwa unajua mamajusi ni akina nani? Mamajusi wanabiashara hao.
Wanabiashara.
Kwa sababu wewe ni Mkikuyu unafikiria biashara.
Kabisa.
Mamajusi, angalia Biblia ya mkoloni ambayo tunaitumia vizuri, wameitwa magis, ni magicians, sio watu wa dini, ni watu ambao walikuwa wanaangalia nyota. Kule coast wako wengi sana. Nenda kaangalia, wao wanakuambia nyota yako iko hivi, nyota yako iko hivi. Siku ilifika wakaona nyota. Walipoiona nyota wakasema hii nyota ni tofauti na nyota zote tumewahi kuziona. Hii ni ya mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, amezaliwa. Haleluya. Najua utasema mchungaji, wapi alitobolewa sikio hapo? Sikia, anasema hivi, yeye alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akavua utukufu akachukua namna ya mtumwa. Mtumwa alikuwa anafanyiwa nini? Nenda kitabu cha Kutoka haraka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ya 21. Sura 21. Ukifika hapo sema amina.
Amina.
Kama hujafika sema nisubiri. Ah, jamani. Kuna vitabu naweza nikakuelewa tukusubiri. Lakini Mwanzo, mambo ya Walawi, Hesabu na hizi za Kutoka, yani uzioni haraka. Ingekuwa James na kuelewa kidogo. Habakuki sawa. Soma fungu la kwanza.
Basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi.
Ndio.
Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania,
Ukimnunua mtumwa wa Kiebrania
atakutumikia muda wa miaka 6.
atakutumikia miaka mingapi?
6.
6.
Mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure
Mwaka wa 7 muache aende huru namna gani?
bure.
Bure.
Kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake.
Naam.
Kwamba ameoa, mkewe atatoka aende pamoja naye.
Ndio. Ndio.
Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia wana wa kiume au wa kike, yule mke wa wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake.
Ndio. Stop. Kama alikuja ana bibi, akiondoka anaondoka na nini?
Kama alikuja hana anaondoka peke yake. Lakini kama huyu boss ndiye alimpatia bibi, akiondoka inakuwaje?
Anamwachia boss.
Anamwachia boss. Kama umeelewa hapo punga mkono. Ngumu eh? Unamwachia boss mke wako na watoto. Hasa kuna sharti moja. Kama unampenda mke wako na watoto ukasema sitaki kuwaacha, kuna sharti lisome.
Mstari wa 5. Lakini huyo mtumwa akisema waziwazi, mimi nampenda bwana wangu, na mke wangu na watoto wangu.
wazi wazi, nampenda bwana wangu Stop. Kiukweli anampenda bwana wake au anampenda mke wake?
Mke.
Ni mke na watoto. Akisema hivyo inakuwaje?
Sitaki mimi kutoka niwe huru.
Ndio.
Ndipo hapo yule bwana wake atamleta mbele ya Mungu.
Atamleta mbele ya Mungu
na kumleta mlangoni.
Na kumleta mlangoni
au penye mwimo wa mlango.
Au kwenye mwimo wa mlango.
Na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa uma.
Bwana wake atachukua uma amtoboe sikio lake. Endelea.
Ndipo atamtumikia siku zote.
Ndipo atamtumikia siku ngapi?
Zote.
Sasa funga Biblia yako unisikilize, maana baada ya hapo na kwenda kuhitimisha ubiri. Wakati huyu mtumwa yuko kule miaka 6 imepita. Mwaka wa 7 anatakiwa aondoke. Kumbe katikati ya huu muda bwana wake alimuozesha mke. Saa ya kuondoka imefika. Anamwambia mke wake, ninaondoka, na wewe utabaki uwe mke wa huyu mzee, na watoto hawa tuliozaa watakuwa watoto wa huyu mzee. Ndipo anakaa na watoto wake, anakaa na mke wake, anamwambia watoto wake, ninaondoka mi baba yenu, hamtaniona tena. Ndipo watoto wanamwangalia baba yao, wanaanza kutoa machozi. Ndipo watoto wanaanza kulia. Ndipo mke anaanza kulia. Huyu bwana anamkumbatia mke wake, anamwambia siwezi kukaa, nimekumbuka watu wa nyumbani kwetu, na miaka 6 imefika, lazima niondoke mwaka wa 7. Huyu anaendelea kumbembeleza, anamwambia baba fulani, nakuomba sana, ikiwezekana ubaki, usiondoke, usiniache na huyu baba huyu. Huyu bosi ni mkorofi sana, ninamjua, hata moyo wangu haumpendi. Ukitaka tu niokoe, ubaki wewe. Ndipo anasema basi nimekubali nitabaki. Huko anatoa machozi, nimekubali nitabaki, lakini mke wangu, unajua gharama ya kubaki? Anasema hapana, sijui, itabidi nitobolewe sikio. Anasema sawa, kubali. Anaenda anamwambia bosi wake, nimekubali mimi nabaki. Ndipo anamtoa. Na kama bosi alikuwa anampenda huyu mwanamke, inabidi amtishie tishie huyu bwana ili akubali kuondoka. Anambia wewe, unajua nitachukua uma mkali sana, chuma kizito kweli kweli. Sema ndio najua. Unajua nitakichoma moto? Ndio najua. Unajua nitashika sikio lako nitalichoma kabisa? Ndio najua. Unajua inauma? Ndio najua. Kumbe anahitaji abaki. Ndipo anamtoa nje na watu wakiwa wametulia, na mke wake anakaa kwa mbali. Ndipo wanatengeneza moto mkubwa, wanachukua kile chuma wanakichoma kwenye moto mpaka kinakuwa na rangi nyekundu. Ndipo huyu bwana anakaa na mke wake anamtia moyo kwa mbali, kwa ishara, maana na yeye anaogopa ule moto, anatetemeka. Mke wake anampa signal kwa mbali, anamwambia kubali, usikatae, kazana, jipe moyo, tetea watoto wako, nitetee na mimi mkeo. Sikia nikwambie, mwanaume hata kama ni mdhaifu kiasi gani, usije ukajaribu kumpiga mbele ya mke wake. Atakazana kupambana mpaka afe.
Kweli kabisa.
Unaona hiyo?
Kweli
Bora ufe kuliko. Atakazana. Kwa mke wake anamwambia jipe moyo, usikubali, usikatae. Ili libaba hapa nalifahamu ni libaya sana, sitaki kubaki nalo. Ndipo anakaa kwenye jiwe, na yule baba anachukua kile chuma cha moto, anashika sikio la huyu mtumwa na Kiwa chekundu namna ile, kama ana mpango wa kufanya huyu ili aone woga aache, hachomi moja kwa moja, anachoma kidogo, anagusisha kidogo, alafu anamwambia bado unabaki, nitabaki hivyo hivyo. Ndipo sasa anachoma kwa nguvu. Mwanaume amefumba macho, anatetemeka kwa maumivu ili abaki na mke wake. Haleluya. Kristo ni mwanamume, kanisa ni mwanamke. Saa ilipofika, Kristo akaamua kabisa kumtetea mke wake anaitwa kanisa. Sikia nikwambie kitu hapa kikusaidie kwenye maisha yako. Biblia kwenye Agano la Kale, Mungu aliposema mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini utarudi. Nisikilize, Kiebrania cha zamani sana kilikuwa kinasomeka hivi: mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini tutarudi. Umeisikia vizuri? Jamani, umeisikia vizuri hiyo? Mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini tutarudi.
Wewe tutarudi.
Waliokuja kufasiri Biblia Agano la Kale katika lugha ya Kiyunani inayoitwa LXX au Septuagint, walipofikia kwenye hilo fungu wakasema Mungu hawezi kufa, haiwezekani. Ndio waliofasiri wakaweka hivi, mwanadamu umavumbi wewe, mavumbini u, wakaondoa tu. Walikuwa hawajui ya kwamba Yesu atakuja katika mwili, atavaa ubinadamu, atateswa kama mwanadamu. Ninapiga picha ya kibinadamu tu. Alipokuwa Getsemani, wakati anaomba, wakati analia, wakati anaomba kwa ajili yako wewe na mimi, miti yote usiku ule ikiwa inatoa umande, Yesu anashikilia jiwe kana kwamba litamuokoa, huku ameona mauti ikiwa mbele yake, maumivu makubwa, hofu ya kupotea milele. Akaomba ombi, Baba yangu, Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki kiniepuke. Baba akanyamaza kimya, akaomba tena. Ninapiga picha ya kibinadamu, wakati malaika wako mbinguni wanamuona Yesu, wanalia, wanasema Yehova, Yahwe, turuhusu twende tukamuokoe, twende tukamtie nguvu. Tunamuona anaishiwa, maana Yesu yuko pale chini anahema tu, nguvu zimeisha. Malaika mmoja anasema nataka niende nikamtie nguvu. Naona Mungu Baba akimwambia malaika, wewe tulia, acha, namjua mwanangu anampenda mke wake, hawezi kumwachilia hivi hivi, atapigana mpaka mwisho. Anasema lakini tunamuona anatetemeka, mikono imeishiwa nguvu. Anasema mwache, namjua mwanangu anawapenda watu wake hadi kifo.
Amen.
Lakini tunamuona kama anaishiwa. Anasema tulia, amevaa ubinadamu, anapata machungu kama mwanadamu, najua, lakini sikia ombi lake la mwisho, utamsikia. Ndipo ghafla malaika unasikia Yesu akiongea, maneno yanakatakata kwa sababu ya kuchoka, hawezi kuongea moja kwa moja. Anasema Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, kama hakuna njia nyingine ya kuwaokoa watu isipokuwa mimi nife msalabani kwa ajili yao, nimekubali, nimekubali, niko tayari Baba, niko tayari kufa kwa ajili yao. Ndipo malaika akaambiwa sasa nenda ukamtie nguvu, maana ameshinda. Ghafla malaika akashuka, akaenda akamshika, anambia Yeshua, Yeshua, tuko na wewe mpaka mwisho, usiachie mke wako akachukuliwa. Ndipo namuona Yesu ananyanyuka huku akiwa amechoka, anatembea huku amechoka, jasho limebadilika tayari, limeshakuwa kama damu. Anawaendea wanafunzi wake, anawaambia mmeshindwa kukesha nami hata saa moja, Naomba unitazame vizuri, unisikilize. Umewahi kupata uchungu usiku ukatamani angalau awepo mtu wa kuambia pole? Na huku ukiangalia wote wamelala, wanakoroma kabisa, hata hakuna, unakesha mwenyewe. Yesu anamwambia Kefa, Petro, nilitaraji wewe utakuwa nami mpaka mwisho, mmeshindwa kukesha nami. Lakini sikia Yesu alivyo na sauti nzuri, sauti ya faraja, hana lawama sana. Aliyofika hapo akasema, ninajua roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Nyanyukeni sasa. Namuona Yesu akiwa anatembea, anaenda sasa, anatembea, anatembea, anatembea. Naomba msimame. Yesu namuona akiwa anatembea moja kwa moja mpaka anafika Getsemani. Hebu sikiliza rafiki yangu uliyeko hapa, naomba unitazame vizuri. Kutoka Getsemani mpaka viongozi wa serikali walipokuwepo, dakika chache alikuwa amevuliwa nguo zake. Mijeledi aliyopigwa nayo ilikuwa ni kamba ndefu za ngozi, zilikuwa zimewekwa vyuma mbele. Kila akichapwa ikiingia inanyofoa nyama, kila akipigwa shap inanyofoa nyama. Shetani alidhani Yesu atakataa, lakini alikubali kwa ajili yako. Rafiki zangu, Simon Mkrene ndiye aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba, maana alimhurumia. Maana msalaba ulikuwa katika mgongo uliochanachanwa na damu inachuruzika. Akafikishwa Getsemani, Golgotha. Picha za leo zinatuonyesha Yesu akiwa amefungwa kitambaa hapa, si ndio hivyo? Sio kweli. Ile ni heshima tunayompa kwa sababu tumemjua ni Mwokozi, lakini alisulubishwa akiwa uchi wa mnyama. Na askari waliambiwa ni jambazi mkorofi, wakashangaa. Anawaambia, niweke wapi mikono ili mtoboe? Akaweka. Wanashangaa, tuliambiwa ni mkorofi, mbona ni mpole namna hii? Anamuuliza askari, na mkono mwingine niweke wapi? Anasema weka hapo. Akapigwa, msalaba ukasimamishwa. Biblia inasema alikuwa kama mwanadamu. Nataka nikwambie point hii, ndio maana nilitaka usimame ujue uchungu wake ulivyo. Akiwa yuko juu, alibaki mama yake, alikuwepo na Yohana. Mama akamwangalia Yesu. Yesu akiwa uchi akaona aibu kuangaliwa na mama akiwa uchi. Ndipo akatamka maneno haya, akamwambia, mama, muangalie mwanao, na Yohana, muangalie mama yako. Unajua maana yake ni nini? Ni kana kwamba namwambia Yohana, ninaona aibu kuwa uchi mbele ya mama yangu, lakini Yohana, unavyoniangalia hivi unamshawishi na mama niangalie, maana na uchungu na mimi. Tafadhali, kuliko kuniangalia mimi, angalianeni, ninasikia aibu sana. Ndipo akamtazama, na mbingu zikimjua yeye ni mfalme wa falme, zikaamua kumficha kwa kuleta giza ili watu wasimtazame. Akiwa ametulia msalabani, akakubali kutoa uhai wake akupe wewe, ili wakwako unaokwisha aupate yeye. Wakwako uhai wako unaitwa bios, ndio asili ya neno biology. Wakwake unaitwa zoe, uhai usiofika mwisho. Akiwa pale akamwona baba yake akimkimbia, akalia tena kwa uchungu, Elohim, Elohim, lama sabakta, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha sasa? Na kweli baba akamwacha, kana kwamba anasema, Yeshua, una dhambi za dunia nzima ziko juu yako, siwezi kuziangalia. Mimi na dhambi hatupatani, kufa. Akatazama ulipo wewe, akakuona ukifa, akasema siwezi kukubali huyu afe. Akachukua uhai wake akakupatia wewe, na uhai wako ukatoka ukawa wake, akakata roho. Sio sikio la mwili ambalo lilitobolewa.
Alitobolewa sikio la rohoni kama mtumwa ili aunganishwe na wewe, wewe uokolewe. Rafiki yangu, ulinunuliwa kwa thamani, ulinunuliwa kwa damu ya Yesu. Namuona Yesu akikata roho msalabani, wakija wakimfunga sanda, wakimzika. Jumapili alfajiri, malaika mkuu akashuka na mwangaza mkubwa, akafika kwenye kaburi, akaliondoa jiwe, akamuita Yeshua, Yeshua, Baba anakuita. Akanyanyuka kaburini akiwa ni mshindi. Kwa vile yu hai na mimi niko hai.
Amen.
Kwa vile ameketi mbinguni na mimi nimeketi mbinguni.
Amen.
Kwa Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Katika masaa haya, mpe Yesu maisha yako. Alitobolewa kwa ajili yako. Nami nakusihi, ikiwa uko hapa unasema nakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na wewe hujabatizwa, kimbia uje hapa mbele. Ubatizo wako unaweza ukawa siku yoyote. Njoo tunapokwenda kuomba sasa. Fanya haraka, tembea. Unasema nahitaji kumpokea Yesu hata kama nitabatizwa kesho kutwa, niko darasa la ubatizo, njoo hapa mbele haraka sana. Ili ni kundi la kwanza ambao nakwenda kuomba kwa ajili ya kundi hili. Nitaenda kundi la pili, usichelewe, sina muda. Nitaenda kundi la pili kwa haraka sana. Endapo unasema mchungaji, natamani siku pakiwa na ubatizo, siku yoyote niko tayari kubatizwa, naomba utembee hapa mbele kabla sijaita kundi la pili. Huyu Yesu alikufa kwa ajili yako. Naomba utembee uje hapa mbele haraka. Na kwenda kuita kundi la pili sasa hivi. Tafadhali popote ulipo ambao unasema nahitaji kumpokea Yesu, hata kama ni kwa ubatizo, hata kama ni kesho, hata kama ni kesho kutwa, ni siku gani, niko tayari. Sogea, sogea, sogea. Wachungaji wako tayari kupokea. Njoo, njoo, mpokee Yesu sasa, huyu aliyekufa kwa ajili yako. Fanya haraka, tembea, tembea uje, tembea uje, tembea uje. Ubatizo wako utaandaliwa, hata kama ni lini utaandaliwa. Njoo. Unasema ikiwa alifanya hivi kwa ajili yangu, niko tayari kumpokea. Sogea, tembea, tembea, tembea haraka sana. Tembea uje hapa mbele. Tembea, tembea. Unasema niko tayari. Naomba ufanye haraka maana nakwenda wito wa pili sasa hivi. Sogea, sogea, sogea. Sogea, tembea, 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 tembea haraka. Unasema nahitaji kumpokea huyu Yesu. Tembea, tembea, tembea. Naomba wimbo unaopigwa tuimbe. Tuimbe. Waimbaji hata watatu wanne, shika microphone, imba wimbo huu ambao unapigwa sasa hivi. Tembea, tembea, njoo, njoo. Unasema niko tayari kumpokea Yesu hata kwa njia ya ubatizo. Sogea, sogea. Alitobolewa mikono yake kwa ajili yako. Sogea, sogea, sogea. Nasitisha wito huo muda si mrefu, niingie wito wa pili. Tafadhali njoo, tembea. Huyu Yesu alifanyiwa yote haya kwa ajili yako wewe. Sogea, pita hapa mbele. Sogea. Asante sana. Niwaombe hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo wakae upande wangu huu hapa.
Yesu ita kwa upole mwingi, atuita wewe nami
Muandikie majina yao hapa. Wakae hapa hivi. Nataka kuita wito wa mwisho sasa hivi. Kama unaogopa jua, mimi ndio ningeogopa zaidi, maana mimi niko kwenye jua muda wote.
moyoni mwetu ukesha
Wasonge hapo hivi, muandike majina yao. Kama unahitaji kubatizwa, njoo straight upande huu. Kundi la pili, kama umekuja hapa na we ni mgonjwa kwenye mwili wako, njoo upande wangu wa kulia.
wewe njoni
Sogea. Unasema nahitaji maombi kwa ajili ya uponyaji, mimi ni mgonjwa. Hata kama una ndugu yako aliyeko mbali ambao unahitaji Mungu aweze kumponya, nawe njoo, njoo.
mliochoka, njoni. Yesu ita kwa upole mwingi, akuita uje kwangu,
Naomba tufanye haraka, hatutachukua muda mrefu katika hili. Hata kama una ugonjwa ambao umeshindikana, njoo. Njoo.
atuombe hapo usikawie, atuombe asite,
Hata kama una ndugu yuko mbali, njoo. Sogea. Huyu Yesu hana mipaka, njoo.
usidharau wema.
Endelea.
Baba, tukilitukuza na kulihimidi jina lako mchana wa leo. Ni asante Mwenyezi Mungu kwa wema mwingi ambao umeweza kudhihirisha katika kambi hili Baba la umoja. Na Mwenyezi Mungu, kilele chake Baba ni watoto wako hawa ambao wamekuja miguuni pako Baba, wakiomba ya kwamba ukaweze kuwapokea jinsi walivyo.
Baba wa mbinguni, kuna wale ambao wamekuja wakileta mahitaji yao miguuni pako. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu, wameleta mahitaji yao miguuni pako ili ukaweze kuwaponya kwa nguvu na uwezo wako. Baba, watoto wako kuja msalabani pako wakiomba ukaweze kuwapokea. Neema yako ambayo Mwenyezi Mungu umeitoa bure kwa wote wanaokujia, wamekuja kwako watoto wako ili ukaweze kuwaokoa. Baba, wakubali. Baba, uonekanie, waombe upya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu, kwa nguvu yako ewe Mwenyezi Mungu ukaweze kuwaponya. Warehemu wote Baba wa mbinguni, na uwapokee katika ufalme wako. Ni asante kwa maana umetupokea sote. Ni asante kwa maana hakika umetukubali katika ufalme wako. Endelea kujidhihirisha katika maisha ya kila mmoja wetu. Katika Kristo Yesu tunaomba na kuamini.
Maombi haya. Asante kwa ajili ya kundi hili ambalo wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Wabatize kwa Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwa ajili ya hawa waliokuja wakiamini unaweza kuwaponya. Sasa nakusihi Mfalme wa Amani, yeyote aliyefika hapa, iwe ni kwa ajili yake au kwa ajili ya ndugu yake au jamaa aliyeko mbali, mkono wako kamguse sasa. Magonjwa yakakimbie kabisa, maumivu yakatoweke kabisa, vifungo vikaondoke. Naomba kwa ajili ya familia zilizofungwa. Kuna familia zimefungwa na nguvu za giza, yaani familia zote hizi zipokee kufunguliwa sasa. Najua kuna watu katika ukoo wao, kuna watu waliwafanyia mambo mabaya. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, vifungo vikatike kabisa. Ambao walikuwa wametamkiwa kwamba hawatafanikiwa waanze kufanikiwa sasa. Waliotamkiwa kwamba hawataolewa waanze kuolewa sasa. Waliotamkiwa kwamba hawatasoma waanze kusoma na kufanikiwa. Asante Mfalme, maana nimeona mkono wako ukiwafungua watu sasa. Magonjwa yanaondoka, vifungo vinakimbia. Lakini Mfalme, nina ombi rasmi kwa waumini wote wa Umoja. Walitoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha kambi hili. Naomba ukawabariki waumini hawa wote waliojitoa kwa ajili ya michango yao. Bariki biashara zao, bariki kazi zao, bariki kila watakapokuwa, wasipungukiwe hata kidogo. Bariki wazee wa kanisa, bariki viongozi wote. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.